Runinga ya CMON, karibu tena sana kwa mara nyingine. Ni mwanahabari wako Michael Magona, ambapo hii leo nikiwa katika mandhari haya ya Chuo Kikuu cha Rongo na nina wanahabari wenzangu, wanahabari ambao watatupa jina lao kisha tuendelee.
MC Willis.
Nsala Wasea.
Naam, asante sana kwa kuja hapa, ambapo hii leo tunaangalia swala la ni siku ya redio duniani, na nina swali hapa kwamba huwa mnasikiliza redio?
Bila shaka mimi ni fani nambari moja wa kusikiza redio. Yeah.
Naam, nawe Hosea?
Naam, sina shaka kila siku lazima nisikize redio.
Redio ina umuhimu gani kwako unaposikiza?
Naam, redio hufahamisha, redio huburudisha na pia redio huweza kupewa nafasi watu ili kuweza kupeana maoni yao kwa wananchi ama huibua masuala kadha wa kadha ambayo labda wananchi hawajui na kuweza kuyafahamu kinagaubaga.
Nawe mwanahabari Wainaina, redio ina umuhimu gani kwetu?
Redio ni chombo kizuri sana cha kusambaza ujumbe na kueneza amani, vile vile huelimisha.
Naam.
Ya, mimi nikiangalia redio, redio imenisaidia sana, imenielimisha, ya, imeniburudisha.
Naam.
Ya, napenda sana redio.
Naam, asanteni sana. Wanasema wanapenda redio na wanaisikiliza kweli. Kwa hivyo tunaadhimisha siku ya redio duniani, na nina swali hapo. Kuna dhana kwamba katika siku hizi za dijitali kwamba redio inapoteza umuhimu wake. Sijui mnahoji vipi hapo?
Redio haipotezi dhana kamwe. Ningependa kukosoa jambo hilo.
Haipotezi maana. Naam.
Hiyo ni dhana potovu. Redio bado iko nchini, tuna redio nyingi za kutosha na natumai pia redio nyingi pia zitaweza kukuja na kuletwa zaidi ili Wakenya wapate kuelimishwa, kuburudishwa na pia kupewa nafasi ya kujieleza bana.
Naam.
Redio iko na bali haipotei kamwe.
Naam.
Ya.
Amekataa katakata kwamba hiyo ni dhana potovu. Acha tumsikie mwanahabari mstaarabu Babu Hosea.
Naam, vile ambavyo ameweza kueleza kwamba hiyo ni dhana tu, ni utani tu wanadhania tu kwa sababu ya usambazaji ama vile vyombo vya habari za mtandaoni imeweza kuenea kama Facebook, Twitter.
Naam.
Tunaona unaona kwamba kuna habari ambazo zinapatikana kule. Sasa watu wanaona kwamba habari zinapopatikana huko kwamba redio zitaweza kupoteza ule umuhimu wake.
Naam.
La, redio itabaki kuwepo na itakuwa vile vivyo hivyo. Tunasema kwamba redio inaenda kupotea ama kufanya nini, kwa maana imekuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Naam.
Naam, asanteni sana kwa maoni yenu, na kabla tumalize, nina swali hapa, swali la kizushi ambapo nitakuwa nauliza, kwa sasa mnasikiliza redio na redio gani? Redio nambari moja, redio ambayo mnaaminia, redio ambayo mnapenda, nipate kujua redio ni gani, ni redio nambari moja kwa sasa.
Naam, vile wamesema kwamba unajua kama wanahabari kwa mwanzo tulikuzwa na redio fulani mwanzo, na Paz unasema kwamba redio ni moja, Radio 47.
Naam.
Tunasema kwamba hapa ndipo redio ambayo iko na wanahabari wenye haipa, wenye tajriba ya hali ya juu, na unapoangalia vipindi vyao vile ambavyo vimepangwa, unapoangalia Breakfast 47 Mwashumbe na Mwakideu, unapoangalia hapo Mkamburi Chigogo Mchikicho, angalia maskani maskani hapo Mbaruku, vijana wenye umbea, alafu jioni unapata kijana anaitwa Dr. Ofweneke sasa mwenye anasema kwamba mwenye nasaha, ushauri nasaha kwa wanaume.
Naam.
Tunasema kwamba Radio 47 hapa ndipo.
Naam, ametaja hadi watangazaji. Huyu ni msikilizaji kweli. Acha tusikie kutoka kwa Wainaina. Redio bora nchini kwa sasa ni ipi?
Ashasema Radio 47 hapa ndipo. Mbona usahau Chemba, Dr. Ofweneke, eh? Amope, Papa Rocho, watangazaji wenye haiba kubwa. Napenda sana kusikiza Radio 47 na kulingana na mimi Radio 47 ndo redio nambari moja hapa nchini. Yeah.
Wote wamesema redio ni moja, redio ni Radio 47. Sitawauliza kwa nini wamesema, lakini nitakubaliana nao kwamba wamesema redio ni moja, redio ni Radio 47. Kwa sasa tunamalizia mahojiano yetu na tutakuwa tukiendelea kuongea na wasikilizaji wengine wengi katika siku hii ya kuadhimisha siku ya redio duniani. Nimekuwa wako Michael Magona ndani ya CMON TV. Asanteni.